Yo, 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 welcome to the show. It's the Watawik universe, now you know. From the streets of Nairobi to the world we go, where the stories drop heavy and the vibes flow. We talk life, we talk hustle, we talk the real. No filters, just truth, that's the deal. From the heart of Kenya, we keep it raw. So tune in, fam, and let's break the norms.
Hello guys, and welcome to another episode ya WATAWIK Podcast, a place where everything revolves around everything. And today on this episode ya SideTalk, curiosity meets faith, or maybe faith meets curiosity. And we are going to dive into something a bit massive, something a bit, let's say a bit philosophical hivi, ama maybe controversial pia, if you may say.
Yeah.
And I'm your presenter here, Sadiki Sadiki tena, and I'm here with the beautiful Maria as always. Na leo, before we start, I just want to ask you guys, kama unawatch hii kitu, if you always, you're always there for our new episode, na maybe you've never bothered to subscribe to this channel, I just want to take this opportunity to ask you, maze, there is a button on your left side, the bottom left side of the screen.
Yeah, man.
Yeah, it is a subscribe button. Kindly just click on that button before tuendelee na hii vida. Mazee, usiendelee kuwatch hii vida kama huja subscribe. Good boy, good girl.
Please. Hey, boys and girls tena.
Yeah man, si ni boys and girls.
Kwani tumerudi kwa Mrs. Kamau na alikuwa anaitwa nani?
Kwani si gender ni boy na girl?
Oh, ni Mrs. Kamau na Kamau.
Si ni kama tu man na woman, sasa ni boy na girl. A boy, once a boy, always a boy.
Oh, ni boy na girl.
Once a girl, always a girl.
Always a boy. All right.
Yeah man, ni miaka tu ndio ina change.
Okay.
Anyway guys, I want to welcome you. I want to welcome to this episode ya WATAWIK Podcast, Side Talk. This is the 12th episode kama disciples.
12.
Yeah man, 12. Unajua number 12 inakuanga namba ingine crucial.
Eh,
Yeah, number 12 namba moja crucial kabisa.
juu ya nini other than kukua namba ya disciples?
Watoto wa Yakobo 12.
Ala.
12 tribes of Israel. Sijui 12 bags of
Ah, si watoto wa Jacob ndo walikuwa tribes of Israel.
sasa ndo hiyo. Hao ndo walikuwa 12 tribes, waligrow.
Okay.
Unajua kama mmoja angeenda akiwa bado mtoi.
Na hata wa John the Baptist pia walikuwa 12.
12 hata months kwa mwaka ni 12.
Man,
So 12 is a good number. And this is the 12th episode of WATAWIK Podcast, and I want to welcome you maze. Ai bana, kama si nyinyi kuwatch hizi vitu zenye mnawatch hapa YouTube bana, hatungekuwa tumefika hii episode.
hatungekuwa hapa, man.
Yeah man, and I just want to thank you guys for pushing us and tumefika hapa. Now, today on this episode, just as I said, it's something a bit philosophical, a bit controversial, and just as I said at first, today ni ile siku yenye, at least we all have faith in something. Hakuna mtu mwenye hana faith.
True, true, true.
Whether you believe or you don't believe, you are a believer. Yeah.
Huh?
You can't escape from it.
What?
Sindio? Yeah.
Whether you believe or not, you're still a believer.
You are still a believer. Yeah.
How so?
Juu unapata inspiration kila siku. You can only, yeah, unaweza tu pata inspiration kwa kitu yenye una believe.
Lazima ikuwe inatoka mahali.
Una feel something about it.
Okay.
Lazima ikuwe inatoka mahali hiyo inspiration.
So in short, huwezi kosa kubelieve. You can't not believe.
Mazee, we are human beings. Human beings by default ni believers.
You must believe in something.
Yeah? By default, we are believers.
Okay.
And today, my fellow believers on the other side, I want us to have a chat. I want us to go into a conversation yenye, it's not a conversation that you'll meet in the streets on a daily basis.
Yeah, na watu wengi watapigana na mtu anaongea hiyo conversation sana because
Yeah, sure. Sure. Now, just before I start, when you hear the word God, what comes into your mind? What, in short, to you, what is God?
Or who is God?
Whew.
Or what is the I will say the God anatomy according to you, because kila mtu akona definition yake ya God.
Okay. Mimi kwangu God is so many things. Like God is someone who is there for me. God is someone I can talk to when hakuna mtu mwingine naweza ongelesha. God is when I meet someone huko kwa barabara niko nimegongwa, nimeanguka hapo, ananiinua.
Okay.
God, like
Kabla tuendelee, nimekukat. Now, ukisema someone who you can talk to, do you mean hiyo time una have a conversation with yourself or you are having a conversation with someone? Ile time ni kama unajiongelesha your inner self ama you are praying?
Sasa that's where now difference inakujia. Mimi, to me it's when I ndakaa na najiongelesha, I think to myself. To someone else itakuwa ni kuomba naomba.
Okay.
But I think to me in actual sense kuna maybe, yeah, unajua sasa ni complicated.
Okay, for me, I would say that God, okay, considering history ya humanity, I would say God is questions.
Right.
God is questions.
Okay.
Sijui kama unapata kitu najaribu kumean.
I think I do.
Yeah.
Kinda.
God is questions that we can only try to seek answers to. And we can only convince ourselves with the answers that we have. Na kila mtu anapatanga answer yake differently.
So
That's why unapatanga God anakuanga very different.
yeah, that was going to be my question. Do you think like God ni universal ama kila mtu akona a different maybe view ya God?
Yeah. Now, that is a very good question. Na hiyo ikikam, I'll just ask you this. Has God changed in your life kutoka time ulikuwa mtoi hadi time umefikia hapa kwa life yako?
Yeah. Yeah, I change.
Yeah, so how has the God mwenye ulikuwa mtoto mdogo amekuwa akishape shift in your entire life kufikia hadi penye umefikia saizi? If you try to, just try to take us back the memory lane, tuone.
Okay. Okay. Growing up, God alikuwa mostly two dimensional.
Aha.
Can I call them dimensions?
Yeah.
Like God alikuwa anaweza kureward na God alikuwa anaweza kupunish.
Naweza kupanisha.
Like that was the only dimensions yenye God alikuwa nazo kwangu personally growing up. Like God alikuwa ule mtu mwenye ukiwa na njaa Mungu atakuprovidea chakula.
Aha.
Ukiwa mgonjwa Mungu atakuponya. At the same time like ni kama ilikuwa conditional.
Ni kweli.
Like usipofanya hivi God hatakufanyia hivi. Ukifanya hivi God atakufanyia hivi ama hatakufanyia hivi.
Sasa wachana na huyo God mwenye ako so serious hivyo.
So you asked for me growing up.
Kuna sasa ule God. Okay.
Asa for me personally as a child, God alikuwa rafiki yangu, alikuwa ule mse mwenye naweza omba katoi kenye napenda na I provide in some miraculous way yenye sijui.
Okay. Na hebu nikuulize hapo mahali umefikia hapo, hebu nikuulize, wewe ukiwa mtoto mdogo, wewe ukiwa tu mtoto mdogo, huko wangu unafikirianga ati God ni mse fulani mbigi, like a very huge giant.
Si ndio? Exactly, mwenye anaweza kila kitu, mwenye anaweza ni crush kwa kidole chake cha gumba.
I remember ile mentality ya watu hii, unakuanga mtoi unasema ati God ni ule ati, kama mguu moja ika hapa, akichapa tu step moja hivi anakanyaga America, akichapa step ingine hivi anakanyaga sijui yako wapi.
Anakanyaga Mombasa.
So that was the notion, the kids mind.
See that's
Ya God.
That's why he was yani a provider. Alikuwa hakuna kitu unaweza muomba akose. At the same time alikuwa scary. Anaweza kucrash at any moment ukifanya the wrong thing.
Yeah, so and always, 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 mostly when you are a kid,
Mm.
unapata it's always from the cane side, not from the carrot side ya God. When you think of God, ilikuwa mostly from the cane.
Mm?
So unajua kuna kwa ile carrot na cane.
Right.
Yeah, ukitaja tu like the word God, unapata ile
Hiyo sijui ni fear ama hiyo kind of adoring fear.
yeah, and you know, when you're a kid, you're still learning. So when you're learning some things, okay, life is a learning process, but when you're a kid, you are learning so much to a very new brain yenye bado haijajua kuaccommodate a lot of things.
Right.
Sa unapata mistakes zitakuwa mingi, and then unapata in that sense, there is still a God that you need to adhere to the rules za zenye zimekuwa set up kulingana na vile unafundishwa. So unapata ikiwa mtu hii, unakuwa na ile like, either do this or do this, nikifanya hii you go to hell, fanya hivi sijui nini. Alafu kuna sasa zile, yeah, and then kuna sasa zile there are books, zile books zenye mlikuwa mnaonyesha.
Two dimensions. Yeah.
Kulikuwa na book fulani hapo ulikuwa unaonyesha wamechora kishetu hapo, wamechora sijui nini, alafu anakuambia, now when you do this, the black guy anakaa red horn sijui zinakaa aje, alafu anakwambia,
Right. With the horns and the tail and all that. Na the tail with the spear kind of thing.
man, alafu unasema nightmares hazitakam,
Man. And then unapata growing up, hiyo image inakuja ikichange, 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 ikichange until, okay, maybe for some people it doesn't change.
vitu zinaenda ziki, yeah, unapata I think it changes. God is always shape shifting each and every day.
Does it?
I think it only depends with what you want to get into agreement with.
Mm.
He is changing, but are you
Willing.
not even willing? Are you capable to accept the fact that God is always shifting, is always changing?
Right. Capable.
Hata ukiangalia in the story ya Bible, God wa before God wa Genesis, before the fruit, before the fruit, before the original, before the fruit was beaten, alikuwa a very different God na vile after that.
Well, Genesis, see, the first sin, the original sin. See the same after the original sin.
Yeah. Na ukiangalia na God mwenye alikuwa after Cain ameua Abel, alichange akakuwa a bit bitter kwenda mbele. Na hiyo story ya huyo God inaendelea.
Na at the same time during time ya Moses.
Yeah, during time, pia during time ya Abraham alikuwa more of settled kidogo, ana protect watu wake, anafanya hivi. Alafu pia ikafika time akasema, ile time ya Sodom na Gomorrah, akasema, man, these guys I need to have to kuwapatia beatings kidogo.
I think time ya Sodom na Gomorrah ilikuwa a bit before he started with Abraham. Ama?
Si story ya Abraham, ni story ya Sodoma na Gomorrah tu.
Yeah.
Yeah, hiyo yote it is yeah, that is the origin.
That's the origin, right?
Hapo ndo penye story imeanzia. Alafu unaona hadi vile ikifika vile wasee walienda Egypt akawasahau, sasa akapotea.
And then akarudi tena time ya Moses.
Akakuja kuonekana tena time ya Moses, and he was a very different God tena.
Right.
Unacheki,
And then kwa desert pia a different God.
alikuwa anashinda tu yeah, alikuwa anashinda hadi time ya kuchagua ma kings and all that. Na unapata that same thing, kuna zile things zinasemanga God is omnipotent.
Right.
Omnipotent inamaanishanga all powerful, si ndio?
Omnipresence.
Ako very powerful, omnipresent, ako kila mahali at the same time.
Everywhere. Omniscient.
Omniscient is he's all knowing.
He sees everywhere. Na kuona everywhere ni gani?
He's all knowing, so omniscient from being conscious, from omniscient from consciousness. Omniscient, I think, ni all knowing, akona anajua kila kitu. Yeah, but if you're everywhere, you're seeing everything.
Right.
Omnipresent.
Eh, okay.
Yeah. And I would say pia hivi unapata God huwa anakuanga different kulingana na personality ya mtu. Na hii vitu iko okay all the way from churches, politics, societal values and everything. Unapata God kama wa America, God sasa ule wa politics, God kama wa America ako more into unacheki weapons, protection na nini.
So like mostly huwa tuna project our own views unto God.
Yeah.
Like kama mimi nimekasirika, God wangu amekasirika. Kama mimi nataka revenge, God wangu atakuwa vengeful.
Yeah. Na unapata
Kama mimi naogopa, nitakuwa God wangu atakuwa ule wa calmness, fear, such things.
ule wa kuinstill fear. Aha. Kama wewe ni wa kuogopa, God wako pia anakuwa ule wa kuinstill fear. Ukisikia hivyo na have that feeling. If you are a go getter, your God pia ni ule unataka kusema twende tufanye hivi.
Twende tuchukue.
Unapata pia even if it, hata pia ikifika kwa mahali kama politics, ndio vile nilikuwa nasema kama steto wakishamaliza kubomu wase na nini, wanasikia wanasema may God do what?
Politics, right. Bless America.
Bless America. When you go to countries like Iraq, wapi unapata sasa huko God wa huko kwa politics is more of hii jina inakuangaje from theology, I think ni theocratical God, ule mwenye ana believe, ule God mwenye anasemanga religious leaders ndo anafaa ku end up ku lead a country. Unapata countries kama Iraq, wapi unapata ni masheikh ama ni what, maimam sao ndo wana lead.
My moms and such thing.
Ukikuja sasa mahali kama huku, mahali kama Kenya sasa unapata God wetu ako tu more concerned maybe na results za elections. It doesn't matter, bora results
Yeah, na anoint tu.
kama vitu zitabadilishwa mahali kwa barabara, ni hivyo.
Yeah, na choose tu. Eh.
Sasa unapata God huwa tuna shape God kufit story zetu, nacheki huwa tuna shape, na hiyo it's not bad na
Right. But don't you think most hiyo kitu inatumika like in a bad way? Like unapata saa zingine tunatumia hiyo kitu kama kuoppress watu, tunatumia the name of God kuoppress watu, ku discriminate, ku manipulate, vitu kama hizo.
Kwani slavery si ilikuwa based on the Bible?
Yeah, see manipulation and such.
Walitumia God ku enslave Afrika. Saizi Waafrika wanatumia God kutumia Waafrika wenzao.
Wenzao, right.
Yeah. Na unapata okay, God anakwanga so ntasemaje, just vile nilikuwa nasema tu, more of questions, na questions zinakwanga different based na mtu mwenye anaziuliza. Juu question inalingana na jibu yenye unataka.
Right.
If you want, kama unataka gari, utauliza swali inalingana na gari.
Right.
Kama unataka hao, utauliza swali, utaenda kwa msee ana deal na vitu za nyumba kumuuliza. Kama unataka mtoi, itakuwa hivyo the same.
The same thing.
Kama unataka nguo mpya, kama unataka maybe, I don't know, anything that you want, your question itakuwa based on what you want, and people have different needs. Yeah.
So then
Na sa unapata when it now comes maybe kwa ule mse mwenye like mtu mwenye ako so into manipulating other people, pia questions zake na God wake atakuwa a very manipulative God, na atakuwa na justify vitu zake na njia yake pia.
yeah, zitakuwa around manipulation. Right.
Nacheki.
So then do you think huwa tuna worship our own idea rather than worship God as he is?
Aha. Sure.
Like it
Most of us human beings, it's more of our own idea rather than appreciating, because unaona once you start saying that Na hii hata imekuwa like even if you go to read scriptures zenye zimeandikwa kwa Biblia, utapata the greatest, the most famous person in the Bible, who is Jesus Christ,
Mm. Mm. Mm.
hakuwahi kashifu Mungu wengine.
Right.
Yeye alikuwa anasema tu Mungu ni mmoja, my father, who is the father of you, the father of the next person, the father of the next person, and the father of everyone else in the world.
Mm. Mm.
Hiyo ndo ilikuwa God wake. So if you're not into that kind of God, ule mwenye unasemanga we are our religion, God wetu ni different na God wa religion ingine.
Mm.
Sasa hapo ndo unapata tunasema you now focus on your idea rather than the entirety of God himself. Yeah.
Right. So kama vile walitumia God mmoja kudemonize gods wengine, ikakuwa sasa the more this god is demonized, the more this one is worshipped.
Gods wengine. Yeah. And unapata in that case inakuwa sasa huyo God mwenye ataletwa mwingine, the idea of not acha niseme huyo God mwenye ataletwa, the idea of the foreign god itakuwa always na tussle na hawa sa wanakuwa wanaletewa hiyo idea.
Mm. The idea of mm, mm, mm,
Yeah. Juu deep within kuna tu vitu zenye you might pretend. Unajua saa ingine people do pretend, wanasema tu if I think of this it will be a sin. But is it really a sin if you always think about it? Oh, if you always have questions, if at any point umekuwa na doubt, it means there is something.
mm, mm.
If at any point umekuwa na doubt, it means there is something. There is something.
So
Na unapata hiyo doubt iko hapo kwa nini? Kuna ule msee mwenye analetanga hiyo doubt, kuna kale kamsee hapo kando kenye kanaletanga hiyo doubt.
right. Mm,
Na inamaanisha when that person has the power to bring that doubt, inamaanisha your God is not there.
mm, right.
Ndio ule jamaa anapata ile power ya kuleta hiyo doubt ingine, sasa unaanza kushuku. Now hapo ndipo unafaa kuanza kujiuliza maswali.
Mm.
Is it really the idea of God? Is this just the idea of, or it is actually himself?
Yeah, like is it still God kama different people, different communities worship a different idea?
Yeah.
Like is God universal ama ni specific?
Yeah, God is universal.
Kila watu wako na specific God wao.
God ni, if you try kila, okay, God ni universal, but huwa anajicustomize kulingana na mtu,
Mm. Right. Kila mtu anapata image yake, ako na view yake ya God.
kulingana na yeah. And unapata if you try now to specify God, utapata you'll end up having very many gods.
Mm. Mm.
Okay, an example, look at Egypt, ile ya Bible.
Mm.
Walikuwa na god sijui wa kuleta mvua, walikuwa na god wa fertility, walikuwa na god wa nini, because wanajaribu kuattach Mungu na kitu fulani.
Mhm. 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 Mm.
So you end up having
Kitu fulani, right. Too many of them.
too many of them.
Mm.
Angalia, okay, not kukua judgmental pia, but angalia like ni Kihindu.
Mm. Mm.
Ona vile wako na gods wengi, they have so many gods.
Mhm.
Juu mtu anajaribu kuattach na sijui kuna huyu Krishna, sijui Lord nani, God nini, and all these gods.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Juu yeah, animal gods, nini, because unajaribu kuattach Mungu na a certain thing, na unapata huu jamaa ndio sheria ya life, ndio sheria ya universe, ndio sheria ya nature.
And the animals, animal god. Na unapata hiyo kitu sahii ina confuse watu wengi sana, because for someone who is a Christian na bado ako na ile African spirituality ndani yake, like anajaribu kuruka side zote mbili.
So
I think hii kitu tumeiongea kwa almost all our episodes. Like mtu ako torn between Being a Christian and practicing the African
And practicing the African cultures, traditionals, yeah.
traditional spirituality. Unapata uko una believe zile vitu zenye wamedemonize, because they actually demonized nini, they demonized African spirituality so that the Christian and these other gods can be glorified.
Yeah. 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 Sure. Sure. Unaona, juu ilikuwa okay, there's a certain book.
Mm.
I think pia kuna a documentary imetengenezwa about it. Inaitwa The History of Africa.
Mm-hmm.
It was okay, ilikuwa prepared by a certain lady, ni Msudanese, nimemsahau jina, is a Sudanese lady.
Mm.
A very good story.
Mm. Mm.
Ilikuwa inaangalia tu how Africa was, trying to figure out how Africa ilikuwa, pre hiyo time ya pre-colonialism, hiyo time ya before slavery and all that, and how religions zilikuja Africa, how Islam made its way, hiyo kutoka hiyo time ya kina
Mm. Mm-hmm. Christianity.
the, was it Otto von Bismarck?
Mm.
Hapana, not the Ottoman, was it Ottoman?
I don't know. What the
Ni Ottoman, I think ni, is it Ottoman or something? The Ottoman, I think there's something related to Ottoman.
Wacha tukue sure tusispread uongo.
Ah, si mtu anaweza enda tu angalie. Sa yeah, huwezi kumbuka kila kitu.
Eh.
I think ilikuwa Ottoman. Was it Ottoman or something?
Mm.
I think hiyo ndio ilikuwa the first was it in the 16th century when it came to Africa?
Hey. First came to Africa with Muslim refugees fleeing persecution in the Arab Peninsula.
Yeah.
This was followed by some 7 years after the death of 639 under the command of Muslim Arab general 639 Amri ibn Alasi or something.
Muhammad. Yeah, not 16th, ilikuwa 639, si ndio? Yeah. Sasa ilikuwa Ottoman, si ndio? Yeah.
No, there's no Ottoman.
Hakuna Ottoman.
Amri ibn
Hey, we unaangalia nini kwani? So angalia tu Ottoman. The Ottoman Empire.
Ottoman Empire.
North Africa, the military conquest. Middle East and North Africa, Southern Empire with the hierarchical administrative system. Yeah, ni something Arabic, yeah, Turkish and yeah, ilikuwa Ottoman hiyo hizo miaka.
But that would make more sense kama mm, mm.
Yote malikuja juu ilikuwa ni kitu it is something that I read about kitambo, so yeah, kidogo itakutokea.
Kitambo, so well, yeah.
Saa ilikuwa ni aje, you come to a place
Mm,
and then you find hawa watu, they are so very different from you. They have a very different culture.
right.
You have nothing in common with them. So what do you do?
Mm,
You try to assimilate these people.
mm-hmm.
You bring a foreign religion, unakuja mnatengeneza hapo ka mosque, alafu polepole mnaanza kuleta, ya mnaanza kuleta hiyo kitu polepole, and then within few years unapata now, you have something in common.
Unaanza kuwaletea. Mm, mm, mm. Mm-hmm, mm-hmm,
Sasa mnaweza anza kuleta vitu zenyu kwa majamaa.
mm-hmm.
The same thing it was happening with the spread of Christianity.
Right.
Ilikuwa ni hivyo.
Mm,
And mark you, hiyo time yenye hizo vitu zilikuwa zinaspreadiwa, ilikuwa you come, you establish a Christian society, and then hao watu wanaanza with time wanaanza ku collect taxes from you.
mm,
Do you know, by the way, do you know taxes before legal hizi, like the modern day governments before zikue, churches were the ones that were collecting taxes.
mm. Si ndio, si taxes zilianza na the Roman Empire and That's where the church basically started.
Yeah. Yeah, hapo ilikuwa sasa ni hivyo, mnakuja you try it was a form of ruling, ile try to dominate, ilikuwa a form of domination between the world religions that were existing in those days.
Domination, yeah.
Na unapata wazungu ni wajanja na pia the other side ni wajanja. If something is working for them, if it is bringing money, why not push it?
Lazima ipushiwe.
Why not use it?
Yeah.
Yeah. So ilikuwa ni hivyo. And hata pia kwani what happened in Africa after missionaries came?
Right.
Take away everything. Na ukiangalia the history of Africa, hiyo that book and that documentary ina bring out hiyo story vizuri kabisa about how Africans used to live, about how this thing came to them. Alafu sasa unapata that kind of God, ule God wa deception. Ndio sababu unapata now that kind of structure yenye ililetwa with that religion that came, it was all about kikombe yenye imeoshwa nje lakini ndani ni chafu.
Right.
Unaona? And that is what is now happening currently. Unapata imekuwa tu it's about church yetu inakuanga hivi, tunafanyanga hivi, but exactly what? Ukiingia hapo unajua itakuwa ni kuchuna. But it's an opinion. It's an opinion. And I know even in churches kuna kwanga na wrangles. I've experienced these things.
Si ndio si
Ile unapata ni wase hadi hata unaonanga kwa news inafika hadi mahali wase wamefungiana church, imekuwa hadi watu wamebebeana mapanga juu ya vitu fulani.
yeah, si politics in church.
Yeah.
Yeah.
Juu sasa that is the kind of religion yenye ililetwa.
Like unapata
That is the kind of God mwenye sasa aliletwa sasa.
kwa church they are this, as in it's the same church, they're supposed to worship the same God, but now unapata wameseparate, hii faction God wao wako hivi, hii faction ingine, yeah, in the same church, hii ingine God wao wako hivi, such a thing.
Aha. Alafu na hiyo ni kwa in the same building. Unacheki. Yeah. And hiyo sasa ndio kitu yenye that and it's a pity when you preach about the teachings of Jesus, you preach about the unity of purpose, the unity of purpose when it comes to Christianity and all that, and then just few minutes later, man, you are split into two groups or even three or four groups kwa church.
Yeah, two different, yeah, each one with their own views of who God is and what they want.
Yeah, juu unapata sasa, na unapata everyone is claiming that my God, my God, my God, and then you wonder, how many faces does God have?
Man, that's a big question.
Tie your mask, tie your mask, tie your mask, and just,
Like speaking of masks, have you ever had, like, ushawai have kutoa mask kwa face ya God ndo ukamuona? Like ushaikuwa na hiyo belief ya what God is and then ukakuja kuona, lazima nitoe hii mask, nimtoe hii mask ndo nione God for who he really is.
yeah, I have.
Tell us about that time.
So class 4, I was very, very, very sick. Like, yeah, like unasemanga like,
Into reality and out of reality.
Yaani unasikiaga kale ka feeling, unaenda unakaa kwa ile unasikia poof, unasikia wacha wacha hiyo siku hata siku kwa hiyo mkutano.
Like
Jaji, sikuwa kwa hiyo mkutano. Jaji, mimi nilikuwa kwangu nakunywa chai na maandazi na ugali yenye ilikuwa imelala jana.
na ugali.
Jaji, mimi hata kwa hiyo mkutano siku unacheza.
What a weekend.